الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, leo tutaanza darasa letu katika kitabu cha Riyadhus Salihin katika mlango unaosema babu fil mubadarati ila alkhairati wa hathi man tawajjaha li khairin ala aliqbali alayhi biljiddi min ghairi taraddudi, kwa maana ya kwamba mlango wa kushindana, mlango wa kufanya haraka katika amali njema na kuhimizana katika hilo na kuliendea jambo hilo biljiddi, kwa kufanya bidii, min ghairi taraddudin, pasi na kusitasita. Kwa hiyo hadithi zetu zitakuwa zinazungumzia mlango wa kufanya haraka katika mambo ya kheri na kuyahimiza na kuyaendea kwa kufanya bidii pasi na kusitasita. Qala Allahu Ta'ala, Allah amesema, fastabiqul khairat, basi shindaneni katika mambo ya kheri, shindaneni katika mambo ya kheri. Al-Baqara sura ya pili aya ya 148. Waqala ta'ala, na amesema Allah tabaraka wa ta'ala, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, nafanyeni haraka kuyakimbilia msamaha wa Mola wenu, wa jannatin 'arduha, na pepo ambayo upana wake as-samawat ni sawasawa na mbingu, wal ardh, na ardhi, uiddat lilmuttaqin, iliyoandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Inapatikanika maneno yake katika sura ya 3 aya ya 133. Baada ya utangulizi wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaanza na hadithi yetu ya kwanza hii leo ambayo inasema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imepokelewa na Abi Huraira Allah muiradhi kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, badiru bil a'mal, yakimbilieni amali njema. Badiru bil a'mal, yakimbilieni mambo yaliyo mema. Fitanan kaqita al-layli al-mudhlimi, Kwani kuna fitna kama usiku wa giza totoro. Yusbihu ar-rajulu mu'minan, anapambaukiwa mtu hali ya kuwa ni mu'min, kwa maana amka asubuhi hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Wayumsi kafiran, na anaingia jioni hali ya kuwa ni kafir. Wayumsi mu'minan, na anaingia jioni hali ya kuwa ni Muislamu. Wayusbihu kafiran, na anaamka asubuhi hali ya kuwa yeye ni kafir, kwa maana anapambaukiwa hali ya kuwa yeye ni kafir. Yabi'i dinahu, anauza dini yake, bi'irdhin min ad-dunya, kwa kipato cha duniani, kwa sababu ya pato duni la duniani. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Hadithi ya pili kutoka kwa Abi Sirwa, an Abi Sirwa Uqba bin al-Harith, kutoka kwa Abi Sirwa Uqba bin al-Harith, Allah muiradhi, qala, amesema sallaitu waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil Madina, niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama Madina al-asra, niliswali pamoja na Mtume swala al-asri. Fasallama, Mtume akatoa salamu. Thumma qama musri'an, kisha akasimama hali ya kuwa anafanya haraka. Fatakhatta riqaba an-nas, huku anazikata safu za watu. Ila baadhi hujari nisaihi, kwenda katika baadhi ya vyumba vya wakeze. Fafazia an-nasu min sur'atihi, watu wakastaajabu wakashangaa kutokana na ile haraka aliyotoka nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fakharaja alaihim, Mtume akatoka. Faraa annahum, akaona kwamba masahaba zake kad ajibu min sur'atihi, walishangaa au walistaajabu kutokana na haraka ile aliyoifanya. Qala, Mtume akasema dhakartu shay'an min tibrin indana, nilikumbuka kitu katika dhahabu iliyokuwa kwetu sisi, kwa maana nyumbani kwetu sisi. Fakarihtu an yahbisani, nikachukia kwamba jambo hili litanuzuia mimi. Fa amartu biqasmatihi, nikaamrisha kipeleko kigawanyo wakapewe wanaostahiki. Rawahu al-Imam al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine ambayo amesema al-Imam al-Bukhari amesema kuntu khallaftu fil baiti tibran, nilikuwa nimeacha nyumbani dhahabu, kipande cha dhahabu. Kuntu khallaftu fil baiti tibran, nilikuwa nimeacha kipande cha dhahabu nyumbani, mina sadaka, cha sadaka. Fakarihtu an ubayitahu, nikachukia kulala nacho au nikachukia kukilaza kipande hicho, na hali ya kuwa ni haki za watu wanazostahiki. Hadithi hii inaonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa na haraka na pupa ya kuyaendea mambo ya khairi. Hadithi nyingine ya tatu, an Jabir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabiri Allah muiradhi amesema, qala rajulun linnabiy sallallahu alayhi wasallama yauma Uhud, alisema mtu mmoja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya Uhudi, araaita in kutiltu fa aina ana, unaonaje ikiwa mimi nitauliwa, mimi nitakuwa wapi ewe Rasulullah? Qala, akasema fil janna, peponi. Falqa tamaratin kunna fi yadi, akatupa tende zilizokuwa mikononi mwake. Thumma qatala, kisha mtu huyo akapigana, hatta qutila, mpaka akauliwa.
Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi ni muttafaqun alayhi kwa maana ittafaqa alayhi Sheikhan al-Bukhari wal Muslim. Ndugu zangu wana darsa, tunaendelea na darsa letu katika hadithi nyingine. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, ambayo ni hadithi ya tatu, an Jabir radhiyallahu anhu qala, kutoka bin Jabir Allah muiradha amesema, qala rajulu linabii sallallahu alayhi wasallama, alisema mtu mmoja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yauma Uhud, siku ya Uhud, araaita in qutiltu fa aina ana, unaonaje ikiwa mimi nitauliwa nitakuwa wapi mimi ewe ya Rasulullah? Qala fil janna, akasema peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema peponi. Faalqa tamaratin kunna fi yadihi, akatupa tende zilizokuwa katika mikono yake. Alafu thumma qatala, kisha akapigana, hatta kutila, mpaka akafa. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Naam, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah muiradhi, qala, amesema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema, akawa kama vile amuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ayu sadaqati a'zamu ajran, ni sadaka ipi yenye malipo makubwa? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, antasaddaqa, ni kule wewe kutoa sadaka, wa anta sahihun, na ile hali ya kuwa wewe una afya njema, shahihun, na unaipenda mali, takhsha alfaqra, unaogopa ufakiri, wa ta'malu alghina, na unataraji utajiri, wala tumhil, wala usicheleweshe kutoa sadaka, hatta idha balaghatil hulquma, mpaka roho itakapofika kooni. Qulta, ukaanza kusema, li fulani kadha, fulani atakuwa na hiki, wali fulani kadha, na fulani atakuwa na hiki, wakad kana li fulani, na hakika fulani huyo ana haki yake wewe ukishaondoka duniani. Kwa maana hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inatuhimiza kufanya haraka kutoa sadaka, na ile hali ya kuwa wewe ni mzima una afya, usisubiri mpaka uugue ulale kitandani alafu ndo waanze kutoa sadaka. Hapana, Mtume sallallahu alayhi wasallama hapa anatuhimiza tutumie afya zetu vizuri katika upande wa kufanya mambo ya khairi, hali ya kuwa sisi tuna afya zetu njema. Hadithi nyingine, ana Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amuye radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akhadha sayfan yawma Uhud, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alichukua upanga siku ya Uhudi. Faqala, akasema Mtume, man ya'khudhu minni hadha, nani atachukua kutoka kwangu mimi huu upanga? Yani Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa na sahaba zake anawauliza, nani atakayechukua upanga huu kwangu mimi? Fabasatu aydiyahum, Wakanyoosha mikono yao. Kullu insan, kila mtu, minhum, katika wao, yaqulu ana ana, anasema mimi mimi. Yani watu baada ya kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema maneno hayo, na anachukua upanga kutoka kwangu mimi, masahaba kila mmoja akanyoosha mkono anasema ana ana. Mtume sallallahu alaihi wasallama qala, akasema, faman ya'khudhuhu bihaqqihi, nani atakayechukua upanga kwa haki yake? Fa ahjama alqaum, watu wakanyamaza. Faqala Abu Dujana, akasema Abu Dujana, sahaba mmoja anaitwa Abu Dujana, Allah muiradhi, akasema ana akhudhuhu bihaqihi, mimi nitauchukua huo panga kwa haki yake. Fa akhadhahu, akauchukua ule upanga Abu Dujana. Fafalaka bihi hamal mushrikin, akakata kwa ule upanga vichwa vya washirikina. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Hadithi nyingine, ani Zubair bin Adi, kutoka kwa Zubair bin Adi qala, amesema ataina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, tulimwendea Anas bin Maliki Allah amuye radhi, fashakauna ilaihi, tukamshtakia ma nalqa min alhajjaj, yale ambayo tunayapata kutoka kwa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Tukamshtakia Anas kutokana na mateso tunayapata kutoka kwa Hajjaj. Faqala Anas akasema, isbiru, fanyeni subra, fa innahu la yati alaykum zamanun, hakika haitakujilieni nyinyi zama, illa walladhi ba'dahu, isipokuwa na zama iliyokuwa baada yake, sharrun minhu, ni mbaya zaidi kuliko ile iliyotangulia, hatta talqau rabbakum, mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam. Anas akasema maneno haya nimeyasikia kutoka kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari. Hadithi nyingine, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amuwe radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, badiru bil amali sab'an, shindaneni katika amali njema kabla ya maangamivu saba. Kwa maana fanyeni haraka katika mambo ya kheri kabla ya maangamivu saba. Hal tantadhiruna illa faqran munsiyan, je, mnasubiri isipokuwa ufakiri wenye kusahaulisha, au ghinan mutghiyan, au utajiri unaopoteza, au maradhan mufsida, au ugonjwa unaoharibu, au haraman mufnidan, au uzee unaoharibu akili, au mautan mujhizan, au mauti ya haraka, au dajjal, fasharrun ghaibun yuntadhar, ambaye ni shari iliyojificha inayongojewa. Huyu Masihu Dajjal ni shari iliyojificha inayongojewa.
Au saata, au mnasubiri kiyama. Fasaatu adha wa amar, kiyama ni tukio gumu na chungu linalongojewa. Hadithun hasan, hadithi rawahu al-Imam at-Tirmidhi, hadithi ameipokea al-Imam at-Tirmidhi. Waqala, akasema hadithun hasan, akasema na hadithi nzuri. Lakini Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah amealiki katika hadithi hii akaiweka katika silsilatu dhaifa, kwa maana hadithi hii ni dhaifu, hadithi nambari 1666 katika kitabu cha Al-Albani cha hadithi silsilatu dhaifa. Na hadithi hii kuna jamaa mmoja ambayo yumo anaitwa Muharrar bin Harun, ambaye bin Hafidh katika At-Taqrib amesema anakataliwa. Hadithi hii imekataliwa kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa Muharrar bin Harun ambaye Imam Hafidh Ibn Hajar amesema huyu bwana katika hadithi zake huyu bwana anakataliwa, na ndio maana Sheikh Al-Albani akaiweka katika hadithi ambazo ni dhaifu. Na kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama qala yauma Khaybar, alisema siku ya Khaybar. Sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika siku ya Khaybar alisemaje? Alisema la u'tiyanna hadhihi raya, wallahi nitampa bendera rajulan, mtu ambaye yuhibbu Allah wa rasula, anampenda Allah na mtume wake. Yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah atampa ushindi kupitia mikononi mwake. Qala Umar radhiyallahu anhu akasema, ma ahbabtu al-imara illa yawma idhin, sikupenda uongozi isipokuwa siku hiyo, sikupenda kuwa kiongozi isipokuwa siku hiyo niliposikia Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, wallahi nitampa bendera yule mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake. Fasawartu laha rajaan, Umar akasema nikawa ninasubiri, nina shauku, ninasubiri rajaan an ud'a laha, kwa kutaraji kwamba nitauitia mimi nikauchukua ule upanga. Fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuita Ali bin Abi Talib, faatahu iyah, akampa ule upanga. Waqala, Mtume akasema kumwambia Ali, imshi, nenda, wala taltafit, wala usijeuke, hatta yaftahi Allahu alaik, mpaka Allah akupe ushindi. Fasara Ali shay'an, akatembea Ali kidogo, thumma waqafa, kisha akasimama, walam yaltafit, na wala hakugeuka. Fasarakha, akaongea kwa sauti kubwa, kwa ukelele, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ala madha uqatilu nnas, ni juu ya jambo gani mimi nitapiga watu vita? Niwapige, niupigane nao kwa jambo gani? Qala Mtume sallallahu alayhi wasallama, qatiluhum, wapige vita, hatta yashhadu, mpaka washuhudie, alla ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Fa idha faalu dhalika, na pindi watakapolifanya hilo, faqad mana'u minka, hakika watakuwa wamekatazwa kwako wewe, dimaahum, damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki ya neno hilo. Kwa maana ambaye hatasema neno hilo, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, huyo mpige vita, huyo muue. Lakini pindi atakaposema neno hilo, basi huyo huruhusiwi kumgusa wala huruhusiwi kumuua. Ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyokuwa anatoa. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa ni kwa nani? Ni kwa Allah tabaraka wa taala. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Babu fil mujahada, babu fil mujahada, mlango wa kufanya juhudi, mlango wa kufanya bidii. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, walladhina jahadu fina, na wale ambao wanafanya juhudi kwa ajili yetu, lanahdiyannahum sublana, wallahi tutawaongoza kwenye njia zetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, hakika Allah yu pamoja na watu wanaofanya wema. Ni sura ya 29 aya ya 69. Waqala ta'ala, na Allah amesema, wa'budu rabbaka, na maabudu Mola wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka ikujie yaqini, kwa maana mpaka ufe, mpaka upatwe na kifo, kwa maana aendelee kumwabudu Mola wake mpaka kifo kitakachomfika. Ni sura ya 15 aya ya 99. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka, wadhkur isma rabbaka, nalitaje jina la Mola wako mlezi, watabattali ilaihi tabtila, na ujitolee kwake kwa ukamilifu. Waqala ta'ala, na Allah amesema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, na basi ambaye atakayetenda chembe ya wema ataiona. Waman, Allah anasema, faman ya'mal mithqala dharratin, yoyote atakayefanya chembe ya wema, khairan, ikiwa ni jambo la khairi, yarahu, atakuja kuiona. Kuonyesha jambo lolote unalolifanya la khairi, Allah tabaraka wa taala anakuwekea na siku ya kiyama atakulipa. Ni sura 99 aya ya 7. Waqala taala, wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu miongoni mambo za khairi, tajiduhu inda Allah, basi mtayakuta mbele ya Allah. Huwa khairan, Allah yeye ni mbora, wa a'zama ajra, na mwenye kulipa malipo makubwa. Ni sura ya 73 aya ya 20. Waqala ta'ala, na amesema Allah, wama tunfiku min khairin, na chochote mnachokitoa cha khairi, fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakijua zaidi, anakifahamu zaidi. Sura ya pili aya 273. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Huraira Allah muiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man aada li waliyan, yoyote atakayemfanyia uadui kipenzi changu au walii wangu, faqad adhantuhu bilharbi, hakika ninamtangazia vita. Yoyote atakayemuudhi wali wangu, hakika mimi Allah ninamtangazia vita.
Wama taqarraba ilayya abdi bishai'in, na hajapatapo kujikurubisha kwangu mimi mja wangu bishai'in, kwa kitu chochote, ahabba ilayya, kinachopendeza kwangu mimi zaidi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko kile ambacho nimemfaradhishia. Wama yazalu abdi, na hakuacha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafil, anajikurubisha kwangu kwa kufanya mambo ya sunna sunna, anajikurubisha kwangu kwa kufanya sunna, hatta uhibbuhu, mpaka nikawa ninampenda, kweli kweli. Fa idha ahbabtuhu, na pindi ninapompenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, basi mimi ninakuwa ndiyo sikio lake lile ambalo anasikiza kwalo, wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, na jicho lake lile ambalo anaona kwalo, wa yaduhu alladhi yabtishu biha, na mkono wake ambao anashikia, wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake ule ambayo anatembea kwao. Wa in sa'alani, na akiniomba, la u'tiyannahum, wallahi nitampa. Yani mja huyu akiniomba ninampa. Wala in ista'adhani, na akiniomba ulinzi, la u'idhannahu, wallahi nitamlinda, nitampa ulinzi wangu. Haya, hichi ni kiapo ambacho Allah tabaraka wa taala ambacho anaapa kwa mja yule ambaye anafanya mambo ya khairi na anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala na anafanya mambo ya sunna ambayo anampendezesha Allah tabaraka wa taala. Allah anasema mtu wa namna hiyo, kwa namna yoyote ile akimwomba, basi yeye atampa, na akitaka ulinzi kwake yeye Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala atampa ulinzi wake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari. An Anas an an-nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Anas, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fima yarwihi an rabbih, kutokana na yale ambayo yamewapokea kutoka kwa Mola wake, asema qala, amesema idha taqarraba al-abdu ilayya, pindi atakapojikurubisha mja kwangu mimi, shibran, kwa shibri moja, taqarrabtu ilayhi dhira'an, basi mimi nitajikurubisha kwake kwa dhiraa moja. Wewe si unajikurubisha kwa Allah kwa shibri moja, basi yeye Allah atakuwa karibu na wewe kwa dhiraa moja. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an, na huyu huyu mja atakapojikurubisha kwangu mimi kwa dhiraa moja, taqarrabtu minhu ba'an, basi mimi nitajikurubisha kwake kwa dhiraa mbili zaidi. Kwa maana wewe ukiwa karibu na Allah kwa dhiraa moja, Allah atakuwa na wewe kwa dhiraa mbili na zaidi ya dhiraa mbili. Wa idha atani yamshi, na yeye akimjilia mimi anakwenda, ataituhu harwala, nitamjia ninakimbia. Ndugu zangu, hadithi hii rawahu al-Imam al-Bukhari. Mwenye kusimama juu ya toa na uchaji Mungu, Allah humsimamia kwa kumhifadhi na kumnusuru. Huu ni mfano wa mtu aliyemtii Allah japokuwa kwa kitu kidogo, Allah humkirimu kwa kumpatia thawabu nyingi maradufu, na kila anapozidisha utiifu huwa mja akizidishiwa thawabu kwa wingi. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kufanya mambo ya kheri kama anavyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe bado tunapumua katika mgongo huu wa ardhi, basi tufanye kheri, tujitahidi kufanya kheri kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Na hadithi hizi ni hadithi ambazo zimo katika Riyadhus Salihin, ambazo hadithi nyingi katika hizo unaweza kusema 95% ni sahihi. Ani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas Allah awiradhi, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wameshindwa katika hizo neema mbili. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wamepata hasara katika hizo neema nyingi, katika hizo neema mbili, asihhatu, afya, wal faragh, na kule kuwa na nafasi. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha kima cha afya, thamani ya afya. Wallahi huwezi kujua thamani ya afya mpaka uende mahospitalini ukaangalia wagonjwa, uende kwenye hospitali ya wagonjwa wa kansa, uende kwenye hospitali ambao watu wanaumwa maradhi mbalimbali, ndio utajua ukweli wa maneno haya Mtume wa sallallahu alaihi wasallama aliyoyasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili hizi hakika watu wengi wameshindwa katika neema hizi. Neema hizi mbili watu wameshindwa, wamepata hasara. Zipi hizo? Afya na kuwa na nafasi. Ndugu yangu Muislamu unanisikiliza, tumia nafasi yako katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Tumia siha yako katika kumtii Allah subhanahu wa taala, usije ukawa ni katika wenye kujuta. Yauma la yanfa'u nadam, siku ambayo majuto hayatakusaidia wewe ndugu yangu Muislamu. Hadithi hii kaa nayo, hadithi hii imo ndani ya Sahihi al-Bukhari. Hizi neema mbili hizi za afya na nafasi, usije ukajuta ukaanza kuumwa ukasema lao ningalikuwa mzima ningalisoma Qur'ani, wakati wewe ukiwa mgonjwa, ukiwa mzima hukusoma Qur'an. Unasema lao Allah akinipa nafasi nitakuwa nafanya kadha wa kadha, hali ya kuwa wewe nafasi ulikuwa nayo lakini hukuzitumia vizuri. Ndugu zangu, katika neema hizi mbili basi tuzitumie. Sema ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Abi Aisha Allah muyaradhi, anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yaqumu min al-layl, alikuwa anasimama usiku, hatta tatafattara qadamahu, mpaka miguu yake ya vimba. Yani afanya ibada Mtume sallallahu alayhi wasallama usiku mpaka miguu ya vimba. Faqultu lahu, Aisha akasema nikamwambia Mtume, lima tasnau hadha, kwa nini wafanya hili ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika, na hakika Allah ameshakusamehe wewe madhambi yako yaliyotangulia na yaliyochelewa. Kwa maana wewe wafanya hili kwa sababu gani? Na hali madhambi yako yaliyotangulia na yaliyokuwa na wama taakhara na yaliyochelewa tayari Allah kisha kusamehe wewe ya Rasulullah. Qala, Mtume alimwambia Bi Aisha, afala uhibbu, hivi mimi nisipende anakuna abdan shakura, kuwa ni mja mwenye kushukuru? Ndio maana alikuwa akisimama usiku mpaka miguu ya vimba. Huyo ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akifanya hayo. Je, mimi na wewe hata rakaa mbili za usiku za tushinda? Hata salatul witri za tushinda? Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi nyingine, ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Bi Aisha Allah muyaradhi, annaha qalat, Kwamba yeye alisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha dakhala al-ashru, pindi linapoingia lile kumi la mwisho wa Ramadhani, ahya al-layl, anauhuisha usiku, wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wake, wajadda, na anajipinda, washadda almizara, na anajifunga kibwebwe. Kwa maana ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ikifika kumi la mwisho alikuwa amsha watu wake, wakesha, wamuomba Allah tabaraka wa taala. Maana maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallama nasi anatutaka litakapoingia kumi la mwisho, basi tuamshe watu wetu, tuswali usiku, tumuombe Allah katika lile kumi la mwisho, tujipinde kama alivyokuwa akijipinda Mtume sallallahu alayhi wasallama na wake zake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Huraira Allah muiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, almu'minu alqawi, mu'min mwenye nguvu, khairun, ni bora zaidi, wa ahabbu ila Allah, na anapendeza zaidi kwa Allah, min almu'min adh-dhaif, kuliko mu'min ambaye ni dhaifu. Wa fi kulli khair, na katika yote hayo kuna khairi. Ihris, basi wewe Muislamu pupia, ihris, pupia wewe Muislamu, ala ma yanfa'uka, yale ambayo yatakunufaisha wewe. Wasta'in billah, na mtake msaada Allah, wala ta'jaz, wala usishindwe, usikubali kushindwa. Pupia khairi, pupia ambayo nakufaa wewe hapa duniani na akhira. Wasta'in billah, na katika lolote unaloliendea mtake Allah msaada, wala tajaz, wala usishindwe. Wa inasabaka shay'un, na pindi utakapopatwa na chochote, fala taqul, basi usiseme, law anni fa'altu kana kadha wa kadha, lau mimi ningalifanya hivi ingalikuwa hivi na hivi. Walakin, lakini, qul, sema, qadarullah, hii ni qadari ya Allah, wa ma shaa faala, na analolitaka Allah analifanya. Fa inna law, hakika law, taftahu amala shaitan, inafungua matendo ya kishetani. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Maelezo ya hadithi hii ni kwamba Allah tabaraka wa taala kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume anatufundisha hivi kwamba muumin mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi kuliko muumin aliye dhaifu. Wa fi kullin khairin, na katika yote haya mna khairi. Yani hadithi hii inatufundisha kwamba tuyaendee mambo ya khairi, tuyapupie na afya zetu, usisubiri mpaka uwe dhaifu. Lakini kadhalika katika maelezo ya hadithi, unapopatwa na jambo na msiba na janga, kwa mfano dereva labda anaendesha gari akasema, lau dereva ungalifanya hivi ajali hii isingalitokea, ajali hii isingelitokea. Lakini ajali ishatokea, lakini mtu anatokea anasema lau ungalifanya hii, lau hii Ndio inafungua matendo ya shetani, kwa maana inamfanya mtu aondoke katika kadari ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu alilokadiria Allah subhanahu wa ta'ala linakuwa na ambalo hajakadiria haliwezi kukupata. Kwa hiyo Mtume akatahadharisha hapa, jambo lolote litakalokupata wewe usiseme kwamba la tungalifanya hivi na hivi lisingalitokea hili. Hapana, usiseme hivyo. Muislamu haseme hivyo, bali anasema hadha qadarullah, hii ni qadari ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na vile vile imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema hujibatin naru bishahawat, moto umefunikwa na matamanio. Hujibatin naru bishahawat, moto umefunikwa na matamanio. Wa hujibatul janna bil makarih, na pepo umefunikwa na machukivu. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati li Muslim, na katika mapokezo ya Muslim, huffatu badali min hujibat, imefunikwa badala ya umezuiwa. Hujibat kwa maana umezuiwa. Kwa hiyo anatueleza kwamba umezuiwa moto kutokana na mashahawati, na pepo umezuiliwa kutokana na mambo yenye kuchukiza. Katika hadithi hii kuna maelezo, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallama anakusudia ili uipate pepo ya Allah tabaraka wa taala, lazima ujiepushe na matamanio ya nafsi, uachane na matamanio ya nafsi ili uipate pepo ya Allah, kwa sababu matamanio ndiyo yanapelekea mtu kuingia motoni. Lakini mtu atakapojizuia na matamanio akafuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na akafuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, atakuwa ameepukika na huo moto. Na ndio maana pepo nayo ikazuiliwa na nini? Na mambo yenye kuchukiza. Yaani kuna mambo ambayo ukiambia uyafanye unaona uzito katika nafsi yako, kumbe kule kuyafanya kwako ndiko kwenda kuipata pepo. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi katika kufanya mambo ya kheri. Hadithi nyingine ya Abi Abdullah Hudhaifa bin al-Yamani radhiyallahu anhuma ni hadithi iliyopokelewa na Abi Abdullah Hudhaifa bin al-Yamani, Allah muiradhi, Allah yuradhi wote wawili. Qala, amesema sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallama, niliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama dhata lailatin, usiku mmoja. Faftataha bil Baqara, akafungua kwa suratul Baqara, kwa maana akaisoma suratul Baqara yote. Anayesoma maneno haya nani? Abdullah bin Hudhaifa bin al-Yamani. Akasema faqultu yarka, nikasema atarukuu baada ya kumaliza suratul Baqara, inda al-mi'a, labda katika aya ya 100. Thumma madha, kisha Mtume akaendelea. Faqultu, nikasema yusalli biha, anaswali kwa hiyo, fi rak'atin, katika rakaa moja. Akadhania kwamba Mtume atasoma suratul Baqara katika rakaa moja. Famadha, na Mtume akaendelea. Faqultu, nikasema yarkau biha, atarukuu baada ya kumaliza sura gani? Suratul Baqara. Thumma iftataha an-nisaa, kisha akafungua suratul Nisa, kwa maana akasoma suratul Nisa. Faqara'aha, na akaisoma. Thumma iftataha Ali Imran, kisha akasoma Ali Imran. Faqara'aha, na akaisoma. Yaqra'u mutarassilan, anasoma kwa taratibu, yani hafanyi haraka katika kisomo chake.
Idha marra bi aya fiha tasbih, pinda anapopitia aya ambapo kuna tasbih, sabbaha, analeta tasbihi. Wa idha marra bi su'alin, na atakapopita aya ambayo ina maombi, saala, anaomba, anapeleka maombi kwa Allah. Wa idha marra yata'awadhu bita'awudhin ta'awadha, na akipita na aya ambayo inaelezea kujikinga, basi naye anataka ulizi kwa Allah. Thumma raka'a, kisha akarukuu. Faja'ala yaqul, akawa anasema subhana rabbiyal azim, anasema subhana rabbiyal azim katika nini? Katika rukuu. Alafu fakana rukuuhu nahwan min qiyamihi, na ilikuwa kurukuu kwake ni sawasawa na kisimamo chake. Thumma qala, kisha akasema sami'a Allahu liman hamida, akasema sami'a Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu, e Bwana wetu ni zako sifa njema. Thumma qama qiyaman tawila, kisha akasimama kisimamo kirefu, kariban mimma raka, kinachokaribiana na ile rukuu yake. Thumma sajada, kisha akasujudu. Faqala subhana rabbiyal a'la, akasema subhana rabbiyal a'la. Fakana sujuduhu qariban min qiyamihi, ilikuwa sijida yake inakaribia na kile kisimamo chake. Rawahu Muslim. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ibn Mas'ud Allah muiradha amesema, sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lailatan, niliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama usiku mmoja. Fa atala alqiyama, akarefusha kisimamo, hatta hamamtu bi amri su'in, mpaka nikawa nimefikiria jambo baya katika nafsi yangu. Qila, akaulizwa, wama hamamta bihi, ni kitu gani ulichofikiria au ni jambo gani baya ulikuwa umelifikiria? Qala, akasema, hamamtu an ajlisa, nilikusudia au nilifikiria kukaa, wa adaahu, na nimuache yeye mtume aendelee. Kwa maana kutokana na kisimamo kile alichokisimama mtume sallallahu alayhi wasallama, sahaba huyu Abdullah bin Mas'ud akasema kwamba nilifikiria jambo baya. Jambo gani hilo? Kwamba amwache mtume aendelee na yeye aache, kwa maana asiendelee naye, kwa sababu mtume alirefusha nini? Kisimamo. Ana Anas radhiallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Anas kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yatba'u almayit thalatha, yanafata maiti mambo matatu: ahluhu wa maluhu, watu wake na mali zake, wa amaluhu, na matendo yake. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu anapokufa hufuatwa na vitu vitatu. Vitu vitatu hivyo akasema ni watu wake na mali zake na matendo yake. Fayarji'u ithnani, tumesema varejea vitu viwili, wayabqa wahidun, na kinabaki kitu kimoja na maiti. Tume akasema yarji'u ahluhu, wanarudi watu wake, wa maluhu, na mali zake, wayabqa amaluhu, na yanabaki matendo yake. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuelekeza sisi kwamba hii dunia tusifikirie sana vitu hivi, kwa sababu vitu hivi pamoja na kuwa vinatusaidia hapa duniani, tufanye kwa kadiri tuwezavyo, lakini tuzidishe uchaji Mungu zaidi, kwa sababu vitu hivi mwisho wake Utaviacha wapi? Duniani. Na wewe utaondoka na nini? Utaondoka na ile amali yako, matendo yako mema uliyoyafanya. Kama ni mema umeyafanya, utasuhubiana nayo. Kama ni matendo maovu kadhalika utasuhubiana nayo, ndio utakayokwenda kulipwa hayo. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ibn Mas'ud Allah muiradha amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi, pepo ipo karibu na mmoja wenu kuliko kamba za viatu vyake. Pepo iko karibu zaidi na mmoja wenu kuliko kamba za viatu vyake. Wanaru mithlu dhalika, na moto ni mfano wa hivyo hivyo, kwa maana ziko karibu kama vile kamba za viatu vyake. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kuingia peponi na ni rahisi sana mtu kuingia wapi? Motoni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anatutaka sisi tuchukue tahadhari. Ukifanya mambo ya khairi umuombe Allah kudumisha juu ya mambo ya khairi na kuepushe na mambo ya shari. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari. An Abi Firas Rabi' bin Ka'b al-Aslami, kutoka kwa Abi Firasi Rabi' bin Ka'b al-Aslami, khadimu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa min ahli Suffa, naye alikuwa ni katika watu wa Suffa. Radhiyallahu anhu qala, amesema kuntu abitu ma rasulillah, nilikuwa nikilala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faatihi biwudhu'in, ninamletea udhu wake na haja zake, kwa maana anamletea maji ya kutawadha na mahitaji yake mengine. Faqala salli, Mtume akamwambia huyu bwana, salli, niombe. Faqultu, nikamwambia Mtume, as'aluka murafaqataka fil janna, ninaomba kuwa kusuhubiana na wewe, naomba kuwa rafiki pamoja na wewe peponi. Faqala, akasema, au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo. Qultu, akasema huwa dhaka, akamwambia ni hilo tu nalitaka. Qala, yani Mtume akamuuliza wataka hilo tu kusuhubiana na mimi peponi, kuwa rafiki yangu peponi? Qala, Mtume akasema fa'inni, nisaidie, ala nafsika, nafsini mwako, bikathirati sujud, kwa kusujudu sana. Kwa maana ya kwamba wewe zidisha ibada, swali swala zako za faradhi, baada ya swala za faradhi zidisha kuswali swala za sunna, fanya bidii uswali sunna kwa wingi, basi utakuwa rafiki yangu peponi, tutasuhubiana na wewe peponi. Hadithi hii rawahu Muslim, hadithi hii amepokea al-Imamu Muslim. Wa Nabi Abdullah, na kutoka kwa Abi Abdullah, wa yuqalu Abu Abdurrahman Thauban, na inasema kwamba huyu ni Abu Abdurrahman Thauban maula Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtwana wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, yaqul, anasema alaika bikathrati sujud, ongeza kusujudu, jilazimishe na kufanya sijida kwa wingi.
Fa innaka lan tasjuda lillahi, hakika wewe hutosujudi kwa ajili ya Allah sajidatan, sajida yoyote, illa rafa'a Allahu biha daraja, isipokuwa kwa sijida hiyo utakayosujudu Allah atakunyanyua kwayo daraja. Wa hatta anka biha khatia, na atakuondoshea na atakuondoshea na atakufutia kwa sijida hiyo makosa au dhambi yako. Rawahu Muslim, hadithi hiyo ameipokea al-Imamu Muslim. An Abi Safwan Abdullah bin Busri, kutoka kwa Abu Safwan Abdullah bin Busri al-Aslami, Allah muiradhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, khairun nas, bora ya watu, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakawa mazuri. Kwa maana umri wake ni mrefu na matendo yake yakawa mazuri. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii amepokea al-Imam Tirmidhi, waqala hadithun hasan, akasema ni hadithi nzuri. Ndugu zangu katika imani, maana ya hadithi hii ni kwamba kinyume chake umri wako ukawa mrefu alafu ukawa na matendo mabaya, basi wewe mwisho wako utakuwa mbaya au utakuwa ni katika miongoni mwa watu wabaya, kwa sababu Mtume amesema bora ya watu ni yule ambaye umri wake unakuwa mrefu na matendo yake yakawa ni mazuri. Kinyume chake umri wake ukawa ni mrefu matendo yake yakawa ni mabaya, basi huyo atakuwa ni mtu mbaya. An Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas Allah muiradha amesema, ghaba ammi Anas bin an-Nadr radhiyallahu anhu an qitali Badr, alighibu ami yangu Anas katika vita vya Badri, kwa maana hakuwepo katika vita vya Badri. Faqala, akasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, ghibtu an awwal qitalin, hakika mimi sikuwepo katika vita vya mwanzo. Qatalta almushrikina, ambavyo ulipigana na washirikina. La inna Allah ashhadani, la in Allahu ashhadani, na ikiwa Allah atanishuhudisha mimi, qitala almushrikin, kupigana na washirikina, la yuriyanna Allahu ma asna, Allah atakuonyesha mimi nitafanya nini katika hivyo vita. Falamma kana yaumu Uhud, na ilipokuwa siku ya Uhudi, vita vya Uhudi, inkashafa almuslimun, Waislamu wakawa wameelemewa katika vita. Faqala, akasema huyu bwana, Allahumma, e Mola wangu, a'tadhiru ilaika, ninaotoa udhuru kwako wewe, mimma sana haula, walichokifanya hawa watu, yani ashaba, wale masahaba zake. Kwa nini walifanya hivyo? Mnavyojua vita vya Uhudi, masahaba walielekezwa, walipewa maelekezo na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba watakapopanda katika mlima wasiondoke, lakini walipoona ushindi unakaribia wakawa wanakimbilia ngawira. Huyu bwana huyu akasema, Allahumma a'tadhiru ilayka mimma sanaa haula, ewe Allah, ninatoa udhuru kwako wewe kwa yale walioyafanya hawa mabwana, yani ashaba, kwa maana sahaba zake Mtume. Wa abra'u ilayka mimma sanaa haula, Na ninajitenga kwako wewe kwa yale waliowafanya hawa. Yani anakusudia almushrikin, hapo anakusudia washirikina. Thumma taqaddama, kisha yule bwana akatangulia. Fastaqbalahu Sa'd bin Mu'adh, akampokea Sa'd bin Mu'adh. Faqala ya Sa'd bin Mu'adh, akamwambia ya Sa'd bin Mu'adh, aljannat, pepo, wa rabbal Kaaba, wallahi naapa kwa Mola wa Kaaba, inni ajidu rihaha, hakika mimi napata harufu yake, min duni Uhudi, katika hivi vita vya Uhudi. Qala, akasema, qala Sa'd, akasema Sa'du, famastata'tu ya Rasul Allah ma sana, e mtume wa Allah, mimi sikuweza kwa yule bwana alilofedha alilofanya. Akasema Saad, ewe mjumbe wa Allah, sikuweza alivyofanya yule bwana. Qala Anas, akasema Anas, fawajadna bihi bid'an wa thamanina dharba, tukamkuta yule bwana kapigwa zaidi ya panga 80, ana majeraha ya panga 80, pigo za panga. Fawajadna bihi bid'an wa thamanina darbatan bisayf, tukamkuta amepigwa panga 80 katika mwili wake, au ta'natin biramhin, au amepigwa mishale, au ramyatin bisahamin, au ta'natin biramhin, au alipigwa kwa mkuki, au ramyatin bisahamin, au alipigwa mshale. Wawajadnahu qad qutila, tukamkuta ameuliwa. Wamathala bihi almushrikin, na washirikina wakamfanya kama mfano kwamba wakawa wanamuonyesha namna alivyokatakatwa. Fama arafahu ahadun, hakuna yoyote aliyemjua, illa ukhtuhu bibananihi, isipokuwa dada yake alimjua kutokana na vile vidole vyake. Faqala Anasi, akasema Anasi, kunna nara, tulikuwa tunaona, au nadhunnu, au tunadhania, hadhihi alaya, hii aya, nazalat fihi, ilishuka kwa ajili yake, wa fi ashbahihi, na wanayefanana naye. Ipi hiyo? Ile aya inasema minal mu'minina rijalun sadaqu, katika waumin kuna wanaume ambao wamesadikisha au walipotimiza walioahidiwa, maahadullahu alayhi, yale ambayo Allah amewaahidi, ila akhiriha, mpaka mwisho wa aya. Ni sura 33 aya ya 23. Hadithi ni muttafaqun alayhi. An Abi Mas'ud Uqba bin Amr al-Ansari, kutoka kwa Abi Mas'ud Uqba bin Amr al-Ansari al-Badri, Allah muiradhi, qala, amesema, lamma nazalat ayatu sadaqa, pindi iliposhuka aya ya sadaka inayoamrisha kutoa sadaka au zaka, kunna nuhamil, ilikuwa tunabeba, kunna nuhamilu ala dhuhurina, tulikuwa tunabeba mizigo kwenye migongo yetu. Fajaa rajulun, akaja mtu mmoja, fatasaddaka bishai'in kathir, akatoa vitu vingi vya sadaka. Faqalu, wakasema, murain, wakasema wale wanafiki, murain, huyo anajionyesha. Wajaa rajulun akhar, akaja mtu mwingine, fatasaddaka bisa'in, akatoa sadaka ya pishi. Faqalu, wakasema, Inna Allaha laghaniyun, hakika Allah ni mkwasi, ni tajiri, an sahin, kutokana na hii pishi moja hii. Fanazalat, ikashuka aya ya Allah tabaraka wa taala inayosema alladhina yalmizuna almutawwi'in, wale wanaowabeua, wale ambao wanaramba kichogo waumin ambao wanajitolea, minal mu'minina, katika waumin, fi sadaqat, katika sadaka nyingi, walladhina la yajiduna illa juhdahum, na wale wasio nacho au na wale wasiopata isipokuwa kutoa kadri ya jumla ya juhudi zao. Muttafaqun alayh, hadithi hii ni muttafaqun alayh, na aya hii ya Qur'ani ni aya, ni sura ya 9 aya ya 79. An Abi Dharr Jundab bin Junada radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Dharr Jundab bin Junada Allah muiradhi, anin nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fima yarwihi anillahi tabaraka wa taala, kutokana na hadithi aliyopokea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa maana hadithi hii na hadithi qudusi, annahu qala, kwamba Allah tabaraka wa taala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya hiyo dhulma kwenu nyinyi ni haramu vile vile. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalun, wote ni wenye kupotea, illa man hadaitahu, isipokuwa yule ambaye nimemuongoza. Fastahduni, basi nitakeni uongofu, ahdikum, nitakuongozeni. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, kila mmoja wenu katika nyinyi ni mwenye njaa, illa man at'amtuhu, isipokuwa yule ambaye nimemlisha. Fastat'imuni, basi nitakeni mimi nikupeni chakula, ut'imukum, nitakupeni chakula. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin, kila mmoja wenu yuuchi, yuko uchi, illa man kasautuhu, isipokuwa yule ambaye nimemvisha nguo. Fastaksuni, basi nitakeni mimi nikuvisheni, aksukum, nitakuvisheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtuuna bil-laili wan-nahar, hakika nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi ninasamehe makosa yote. Fastaghfiruni, basi nitakaeni mimi msamaha, nitakeni mimi msamaha, aghfiru lakum, nitakusameheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lam tablughu dhurran, innakum lam tablughu dhurri, hakika nyinyi hamtofikia kunudhuru mimi, fatadhurruni, mkawa mmenudhuru mimi. Yani nyinyi hamwezi mkafikia daraja la namna gani mkanidhuru mimi. Walam tablughu naf'i, na wala hamwezi mkafikia daraja labda mkanufunaisha mimi, mkanunufaisha mimi. Walam tablughu naf'i, wala hamwezi mkafikia mkawa mnaninufaisha mimi. Fatamfauni, mkawa mnanipa manufaa. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, Lao atakuwa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, kuanzia tangu alipoumbwa Adam mpaka mwisho wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa insakum, na wanadamu wenu, wa jinnakum, na majini yenu, kanu ala atqa qalbi rajulin, wakawa katika moyo wa mchaji mtu mmoja, minkum, miongoni mwenu nyinyi, ma zada dhalika fi mulki shay'an, halitaongeza chochote katika ufalme wangu. Yani hata kama atakuja mwanzo wenu kuanzia Adamu mpaka mwisho wa Muhammad, wa insakum wa jinnakum, wakaja wanadamu na majini wakawa na uchaji Mungu wa mtu mmoja, kwa maana wakafanana wote katika uchaji Mungu, hawawezi kuzidisha katika ufalme wangu chochote. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, lau watakuwa wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, watu binadamu wenu na majini yenu, kanu ala afjari qalbi rajulin wahid, wote wakawa na maovu yanayolingana na mtu mmoja, kwa maana wote wakawa wanafanya maovu. Ma nakasa dhalika min mulki shay'an, haitapunguza katika ufalme wangu kitu chochote. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, lau kwamba akiwa mwanzo wenu na mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, binadamu wenu na majini yenu, qamu fi sa'idin wahid, wakasimama katika ardhi moja, fasaluni, wakaniomba, faataitu kulla insani mas'alatahu, akaniomba kila mmoja maombi yake, ma nakasa dhalika mimma indi, hakitopunguza hicho katika yale yaliyomo kwangu mimi, illa kama yanqusul mikhyat, isipokuwa kama vile sindano itakapoingizwa, idha udkhila al-bahr, ni kama vile sindano inayoingizwa baharini, kwa maana sindano ikiingizwa baharini haipunguzi chochote, na kwa Allah vile vile hakipunguzi chochote. Ya ibadi, yenye waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika hayo ni matendo yenu, uhsiha lakum, ninayadhibitini, thumma uwafikum iyaha, kisha nitakulipeni. Faman wajada khairan falyahmidillah, yoyote atakayepata khairi basi amuhimidi Allah. Waman wajada khaira dhalika, na ambaye atapata asiyokuwa hayo, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake.